Hamida Suleiman kutoka Pemba anaulizia kuhusiana na talaka ya mlevi. Je, talaka ya mlevi ni talaka sahihi? Tunajibu kwa kusema kwamba Hamida, talaka za walevi tunasema kwamba mlevi wanakuwepo walevi wana aina kuu mbili. Walevi wapo aina kuu mbili. Kuna mlevi ambaye amelewa, mlevi ambaye amelewa kwa njia ambazo ni njia za haramu. Huyu mlevi wa namna hii wanazuoni hawampi udhuru, hata kama atatoa talaka katika hali ya ulevi wake, basi inazingatiwa kwamba talaka yake ni talaka. Mlevi ambaye amelewa kwa njia ya haramu, kwa maana kwamba amechukua pombe akanywa kwa makusudi, halafu akatoa talaka. Atakapotoa talaka, basi wanazuoni wanasema kwamba mwanamume wa namna kama hii talaka yake ni sahihi, talaka yake ni sahihi. Lakini kuna mlevi ambaye imetokezea bahati mbaya, si kwa sababu alikusudia kabisa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine alikunywa kilevi kwa bahati mbaya, pengine alihisi kwamba anakunywa maziwa, kumbe akanywa ni kilevi, au alikunywa kitu kikamsababishia ambayo kwamba kikawaida hakitarajiwi kumsababishia ulevi, kikamsababishia kwamba alewe, au alikwamwa na kitu katika mdomo wake, katika koo yake, alafu ikalazimu kwamba kitu kilichokuwa karibu pengine ni pombe ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa siki, akanywa kwa ajili ya kukwamua kile kilichokaa katika koo yake. Huyu wa namna kama hii, wapo kwamba ataleo katika njia kama hizi, huwa anazungumza wanazuoni kwamba njia ambazo kwamba ni halali, lakini hakuna ulevi wa halali, lakini njia ambazo kwamba tunasema kwamba ni dharura imetokezea bila yeye mwenyewe kukusudia kufanya uasi wa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokezea katika hali za namna hiyo akatamka talaka, basi talaka ya mtu wa namna kama hiyo itazingatiwa kwamba si talaka sahihi.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.